Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu cha hadithi Umdatu al-Ahkami min kalami khairil anami. Leo ni siku ya Ijumaa, tukatuma darasa la kwanza na hili ni somo la pili, tutalituma kesho biaunillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kuambatanisha mlango tulioishia ambao babu al-luqtati. Huu ni mlango unazungumzia kiokotwa. Tukisema kiokotwa ni kile ambacho binadamu amekidondosha kitu kisha kile kitu kinaokotwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kwa hali hii basi kuna hukumu ambazo Muislamu anapaswa azifahamu kile ambacho anachokiokota au alichokiokota. Tukiingia katika mlango alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza, an Zaid ibn Khalid al-Juhani, kutoka kwa Zaid kijana wa Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, qala, amesema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume wa Allah an luqtati, kutokana na kiokotwa adhahabi, ambayo ni dhahabu, mtu amekota dhahabu, awil waraqi, au ile pesa, amekota pesa. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, i'rif wikaaha, itangaze kifunikio chake, kitangaze kile kifunikio chake, wa ifasaha, pamoja na kifuko chake ambacho kimebebewa kama pesa au kitu. Thumma arifaha, kisha tangaza hiko ambacho ulichokiokota sana mwaka mzima. Kwa hiyo tunaona kwamba yule ambaye atakayeokota kitu basi anapaswa kile kitu alichokiokota akihifadhi, na kuhifadhi kwake haipaswi apoteze hata kitu kidogo kiasi gani, basi ahifadhi kizibio chake, mfuniko wake au ule mfuko wake ambao kimebeba hiko kitu au kimebeba hizo mali na mfano wake. Kisha baada ya hapo atangaze hiko kitu alichokiokota muda wa mwaka mzima, si kutumia. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, fa illam tu'raf, muda ambapo hakufahamika mtu ambaye aliyedondosha. Pia akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza akitangaza muda ambapo tu'raf, hajulikani aliyedondosha. Fastanfiqha, basi akitumie kitu hiko kama hakutokea huyu ambaye aliyedondosha hiko kitu. Kwa hiyo Mtume asema fastanfiqha, basi akitumie kitu hicho alichokiokota. Waltakun wadia, na patakuwa kwenye hilo ni wadia. Wadia ni kitu kilichowekwa dhamana au ni kama vile amana ya mtu umeishika.
Waltakun wadi'atan, na kiwe kitu hicho alichokiokota ni amana, indaka, mbele zako wewe ambaye ulichokiokota hiko kitu. Fa injaa talibuha, pindi atakapokuja anayekitafuta kitu hicho, mwenye kitu chake, yauman, siku moja, min dahari, kutokana na mwaka mzima, au min dahari, ya kutokana na milele, akija mwenye kitu chake, faaddiha, basi kilipe, faaddiha, basi kilipe au mkabidhi, ilaiha, ilaihi, juu ya huyu mtu ambaye anakitafuta hiko kitu, inabidi umpe. Wasalahu, na akamuuliza Mtume swalla sallam, an dhalati alibli, kutokana na kupotea ngamia. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, malak, wewe ni wanini? Ni wanini wewe? Walaha, na yeye huyo ngamia, daaha, mwache huyo ngamia, fa inna ma'aha, basi hakika na pamoja huyo ngamia, hidhaaha, ana kwato zake, imana na miguu yake ya kutembelea, wasiqaaha, na tumbo lake la maji, taridu maa, anakunywa maji, wataakulu shajara, pamoja anakula majani miti, hata yajidaha rabbuha, mpaka anapokutwa huyo ngamia na bosi wake, mmiliki wake. Wasalahu, na akamuuliza Mtume sallam anishati, kutokana na mbuzi. Faqala, akasema Mtume, khudhha, mchukue huyo mbuzi, fa innama, kikapana vinginevyo, hiya laka, mfanye huyu kuwa ni wakwako, au li akhika, au mfanye wa ndugu yako, au lidhiib, au mbwa mwitu, bimaana kwamba mbuzi utamchukua. Kwa hiyo hapo tumeona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi ya yule ambaye atakayeokota aina hizo na hali zake hivyo, anapaswa tangaze kwa muda tulioeleza, na akija mwenyewe basi anapaswa amkabidhi. Mlango huu ulifungamana na hadithi moja kupitia kitabu changu. Tukiingia mlango mwingine, babul wasaya, mlango uliofungamana kuhusiana na usia. Tukisema usia, unaokusudiwa hapo ni ule usia ambao uliofungamana mtu kabla ya kufa kwake, kuachia watoto wake kuhusiana na mali zake. Tukiingia katika mlango alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdillah, kutoka Abdillah ibn Umara, kijana wa Umar, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, qala, amesema, ma haqqu mar'i muslim, haikuwa haki ya mtu Muislamu, lahu shay'un, ana yeye kitu, yusi fihi, cha kuhusia ndani ya kitu hicho, yabitu lailatani, analala muda siku mbili, illa isipokuwa wawasiyatuhu, kwamba usia wake maktuba, uwe wenye kuandikwa, indahu, mbele zake. Bimaana kwamba mtu kama ana usia ambao anahisi anahitaji kuchelewesha, basi bora auandike ule usia kwenye nini, karatasi, ili ikitokea kama amekufa kabla ya kuongea, basi ile karatasi itakuwa ndio usia, inasimama. Zada al-Muslim, na pia akazidisha Imam Muslim, qala Ibn Umara, akasema kijana wa Umar, ma marrati alayya lailatun, haikuwahi kupita juu yangu mimi usiku, au kuwahi kumpita kwake, anaeleza mundhu sami'tu rasula, tokea nilipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalika, anasema hayo kwamba usia ni jambo muhimu, kwamba haki ya Muislamu kabla haikumkucha kesho yake, haikumfika kesho yake, basi aache usia au aandike. Kwa hiyo Ibn Umar aliposikia hivyo, yeye akasema kwamba haikuwahi kupita juu yangu mimi usiku Tokea aliposikia maneno kwa Mtume sallam akiyasema hayo, illa isipokuwa wa indi wasiyati, kwangu mimi naacha usia. Kwa kila usiku ikifika anaita watu wake, anaacha usia. Akawa anafanya hivi, na hii ni bora zaidi watu wafanye jambo hilo. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Sa'id ibn Abi Waqas, kutoka kwa Sa'id ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu qala, amesema jaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinijia mimi mtume wa Allah, yauduni, akinitembelea kunifanyia ziara, ama hajjatil wadai, mwaka wa hajjatil wadai, min waj'i ishtadda bi, kutokana na maumivu yaliyonishika kwangu mimi. Fakultu, basi nikasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kad balagha bi min alwaj'i, hakika pamenifika kwangu mimi kutokana na maumivu, ma tara, je unaonaje? Wa ana dhu mali, na mimi mtu mwenye mali, wala yarithni, na wala kuna kunirithi mimi, illa ibnatun, isipokuwa binti yangu. Afa atasaddaqu bithuluthayi lmali, je nitoe thuluthi ndani ya mali yangu? Qala, akasema Mtume, la, hapana. Qultu, nikasema tena, fashatru, je nusu yake, ya Rasulullah, ewe Mtume Allah? Qala, akasema Mtume, la, hapana, huruhusiwi kutoa nusu ya mali. Qultu, nikasema tena, fathuluthu, je theluthi? Qala, akasema Mtume, athuluthu wathuluthu kathira, theluthi na theluthi ni nyingi. Innaka, hakika wewe, innaka, hakika wewe, maneno ya Mtume haya, innaka, hakika wewe, lan tunfiqa nafaqatan, utakapokuja, innaka, hakika wewe, lan tunfiqa nafaqatan, hutokuja kutoa nafaka yoyote, tabtaghi biha, unatafuta kwa kutoa huko, wajha Allah, kuridhiwa na Allah, illa isipokuwa ujirta biha, utalipwa kwa kile ulichokitoa katika nafaka. Hatta ma tajalu fi mraatika, hata mpaka kile ambacho, hatta ma tajalu, mpaka kile ambacho ulichokijalia, fi mraatika, kwa kumpa chakula mke wako, bimaana pia utapata sadaka. Qala, akasema hivyo. Qultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe Mtume Allah, ukhalifu ba'da ashabi, nitaachwa baada ya watu wangu. Haya maneno alizungumza kwa hali ya kukata tamaa kutokana na maradhi yaliyomkuta huyu bwana Sa'id ibn Abi Waqas. Akasema maneno haya kwamba ukhalifu baada ashabi, kwamba nitaachwa baada ya watu wangu, bimaana kwamba hatofanya hijra, hatoenda kufanya tena jihadi, alishakata tamaa kutokana na maradhi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka, hakika wewe, lan tukhallifa, hautokuja kuachwa. Fataamala amalan, basi tenda matendo, tabtaghi bihi, tafuta kwa hayo matendo yako, wajha Allah, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa isipokuwa izdatta bihi, atakuzidishia Mwenyezi Mungu kwa hiko kitendo unachokifanya, darajatan, daraja, Wa rif'atan, pamoja na kunyanyuliwa. Maneno haya ni maneno ambayo Allah, Mtume wa Allah anampa sahaba huyu Saadi ibn Abi Waqas, kumpa nguvu, kutomkatisha tamaa na kumpa matumaini kwamba hakika wewe ukiyatenda matendo kwa ajili ya Allah, Allah atakunyanyua na kukupa daraja. Walaallaka, na wenda wewe, anaendelea kumpa maneno ya faraja. Walaallaka, na wenda wewe, an tukhallifa, utaachwa hai, utabaki kuwa hai, hatta yantafia bika aqwamun, mpaka wanufaike kwako wewe watu, wayudharu bika akharun, na wadhurike kwa ajili yako wengine. Haya ni maneno ya Mtume swalla sallam akimpa Saadi ibn Abi Waqas, akimpa maneno haya. Na pia akaendelea akasoma dua. Hii dua amesoma huyu nani? Saadi Abi Waqas. Akasomaje dua? Allahumma, e Mola wa haki, amdhi li ashabi, watimizie watu wangu, hijratahum, hijra yao, kule kuhama kwao kutoka huku kwenda kule kufanya da'wa. Wala taruddahum, na wala usiwarejeshe wao, ala aqabihim, juu ya visigino vyao, bimaana wasikate tamaa kwa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin albaisu, lakini alikata tamaa au alisikitika mno Saadu ibnu Khawla, huyu Saadu kijana wa Khawla alisikitika, alikuwa na huzuni. Yarthi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuhurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, an mata bimakka, kufa kwake katika mji wa Makka. Bimaana huyu akafa katika mji wa Makka. Na kiuchache huyu Saadi ibn Abi Waqas alikuwa baada ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akampa tena afya, akashiriki vita ya kwanza, na yeye alishiriki pia katika kufungua mji wa Iraki, akafungua mji wa Iraki. Baada ya hapo akafa huko Iraki. Wallahu a'lam, ni hivi kiuchache. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema lau anna nasa, lau hakika watu, adu, wangepunguza, lau hakika watu wangepunguza, min thuluthi, kutokana na theluthi aliyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila rubu'i, mpaka robo. Fa inna Rasulallah, basi hakika Mtume Allah, qala, amesema athuluthu wathuluthu kathira, theluthi na theluthi ni nyingi. Kwa hiyo anaeleza kwamba basi lao itapendeza kwa watu wanapotoa katika mali zao, basi watoe chini ya theluthi au chini ya robo ya theluthi. Ndio maana yake, mtu asitoe mpaka ifike theluthi, bali atoe robo ya theluthi au chini ya robo ya theluthi. Tunaingia mlango wa mwisho ambao ndio tutakomea huu, babu alfaraid, mlango unazungumzia faraid. Faraid ni mirathi, mlango unazungumzia mirathi. Alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza, an Abdillah ibn Abbas, kutoka Abdillah ibn Abbas, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema alhiqu, wakutanisheni, alfaraidha, mirathi, Vile vyenye kugawiwa, biahliha, kwa watu wake. Fama baqiya, basi kile chenye kubakia katika kugawa kule, kile chenye kubakia, fahuwa liaula rajulin dhakar, basi hiko ni bora kupewa mtu mwanaume. Nadhani masala ya mirathi iko wazi, mwanaume anarithi mara mbili ya mwanamke. Nadhani hapo itakuwa imefahamika na Allah amebainisha hilo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, aqsimu almala, zigaweni mali, baina ahli alfaraidh, kati ya wale wenye kurithi hiyo mirathi, ala kitabillah, juu ya kitabu cha Allah. Fama tarakat, kutokana na kile kilichoachwa, fali aula, basi kilichokuwa bora kilichobaki, rajuli dhakar, ni kwa mwanaume, kwa mtu mwanaume, kwa kile kilichobaki. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Usamata ibnu Zaid, kutoka Usama bin Zaid qala, amesema, qultu, nikasema, ya Rasulallah, e Mtume Allah, atanzilu ghadan, je utashuka kesho, fi darik, katika nyumba yako, bi Makka, iliyomo katika mji wa Makka? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu si mtume, hii itakuwa qala, itakuwa Usama huyu ndo kasema. Wa hal taraka lana, na je ametuachia sisi, Aqilun, huyu Aqilu, Aqilu ni jina la mtu huyu, Aqilu ni jina la mtu. Aqilu na Aliyu ibn Abi Talib ni baba mmoja mama mmoja, miongoni katika ndugu zake, lakini huyo Aqilu hakusilimu na Abi Talib pia hakusilimu. Abi Talib hakusilimu. Kwa hiyo Aliyun ibn Abi Talib pamoja na Aqilun ibn Abi Talib pamoja na Jaafar ibn Abi Talib pamoja na Talib ibn Abi Talib, kama hivi. Hawa watatu hawa ni ndugu, mama mmoja baba mmoja. Baba yao ndo huyu nani? Abu Talib. Na Abu Talib katika tarehe tumefahamu kwamba alikufa kafiri. Kwa hiyo mali alivyokufa, mali akawa anamiliki na huyu, anamiliki nani? Anamiliki huyo Aqilu, kwa sababu ni mkubwa wao. Alivyomiliki Aqil, Aqil na aliuza baadhi ya nyumba katika koo za Banu Hashim na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo akawa anauliza, je, huyu Aqil yeye ametuachia sisi nyumba huko katika mirathi, je, sisi tutarithi katika ile mirathi? Ndio anaeleza hapa, hal taraka lana, je ametuachia sisi Aqilun, huyu Aqil, min ribai, miongoni katika majumba au nyumba za huko. Thumma qala, kisha akasema, la yarithu kafirun, wala harithi kafiri, lilmuslim, kwa nani? Muislamu. Wala almuslim, wala muislamu, alkafir, kumrithi kafiri. Kwa hiyo muislamu amrithi kafiri na kafiri amrithi muislamu. Kwa hiyo hii qala ya mwanzo hii itakuwa narudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo qala wa hal taraka lana, huyu ni Mtume, kwa sababu kuna hiyo thumma ndio imebainisha kwamba hiyo qala. Sasa huenda Mtume ametengeneza hapo swali la kama kuwafundisha. Tumesoma kule kwenye masala ya usul fiqhi, usul fi tafsil, usul fi min ilmi al-usul, kama hivi kwamba kuna swali Au kutengeneza sempuli kama hivi. Nimesahau kidogo, lakini muhimu ni hivyo, itakuwa imefahamika. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, anasema an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, hakika Mtume sallam amekataza, an bai'il walai, kuuza walai, wa an hibatihi, kutoka na hiba. Nadhani wala ni jambo linafahamika hili. Alhadithu rabiu, hadithi ya nne na ndio hadithi ya mwisho katika mlango wetu. An Aisha radhiyallahu anha qalat, alisema kanat fi Barirati, alikuwa huyu Barira au palikuwa kwa Barira thalathu sunani, sunna tatu. Sunna tatu hizo khuyirat, alipewa uchaguzi, ala zaujiha, juu ya nani? Mumewe. Hina a'taqat, wakati alipokuwa yuko huru, ameachwa huru, bana kwamba mumewe alikuwa bado mtumwa. Kulitokea na ikhtilafu juu ya hadithi hii, wallahu a'lam. Pia wa uhdia laha, na alipewa zawadi kwa huyo Barira, lahmun, ya nini? Ya nyama. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi akaingia juu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walbarma, pamoja na barma. Barma ile sufuria, na sufuria ala nar, juu yake ina moto. Fadaa bitaami, akaagiza chakula. Fautiya bikhubzi, basi akaletewa nini? Akaletewa mkate. Wa udmi min udmi albaiti, na kitoweo miongoni katika vitoweo vya nyumbani. Udmi ni kitoweo. Faqala, akasema Mtume swalla sallam, alam ara alburma, hivi sikuona sufuria, ala nar, juu yake na moto, fiha, na pana ndani ya sufuria, lahmu, nyama. Qalu, wakasema bala, ndiyo umeona hivyo hivyo, ya Rasulullah, e Mtume Allah, dhalika lahmun, hakika hiyo nyama, tusaddiqu bihi ala Barira, umtolea sadaka kwalo juu ya Barira. Fakarihna, basi sisi tukachukia, an nutimaka, juu ya kukupa wewe, kukulisha wewe, minu, kutokana na hiyo nyama. Faqala, akasema Mtume, huwa alaiha, huwa hiyo, alaiha, juu ya nani? Ya huyo Barira, sadaka ni nini? Sadaka. Wa huwa, na hayo au na hiyo, minha, kutoka kwa Barira, lana, kwetu sisi, hadia, inakuwa ni hadia kwake, ni sadaka, kwetu sisi inakuwa ni hadia. Waqala nabii sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume Allah, fiha, kutokana na huyo Barira, innama alwala, hakika wala, liman a'taqa, kwa yule ambaye atakayemwacha mtumwa huru, au kwa yule atakayemwacha mtumwa, atakayemwacha yeye uhuru. Tuishia hapo biaunillah, tukija tungoja babu an-nikah.